Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa leo tupo katika usiku wa kuamkia Jumatatu ya mwezi wa Ramadhani, tukiwa tunatarajia kuamkia na Ramadhani ya 28 pia mwaka 1442 sawa na tarehe 10 mwezi wa 5 2021. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika masiku haya tulionayo kuna hukumu ya kisheria ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake wametuwekea sisi Waislamu, na ina hikma maalumu ya kuwekwa hukumu hii. Na kwa sababu imekuwa watu wanaulizia sana kutokana na upande mwingine inasemwa hivi na upande mwingine inasemwa hivi, kwa hivyo hakuna haja kuna haja kubwa ya kufahamisha kwa kiasi ambacho tunahisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajalia kutuliza vifua vya Waislamu kuhusiana na hukumu ya zakatu alfitr. Ndugu zangu wa Kiislamu, imeitwa zakatu alfitr, yani zaka ya kufungua kinywa. Imeitwa zakatu alfitr, kuna sababu za kuitwa hivi. Asema sababu miongoni mwa sababu zilizopelekea kuitwa hii ni zakatul fitr au sadaqatul fitr, sadaka ya kufungua, kwa sababu huwa inawajibika pale ambapo watu wanatoka katika mfungo wa Ramadhani, wanaanza kula sasa, wanafanya fitr, yani wanafungua vinywa vyao baada ya kwamba ilikuwa jana au juzi wakiamka asubuhi wanaamka na funga mwezi uliopita, lakini sasa wanaamka na kufungua kinywa kutoka katika ule mwezi wa Ramadhani. Wa la taalluq laha bilmal, na hii ibada haina mafungamano kabisa kabisa na mali. Inama hiya mutaalliqatun bidhimma fahiya zakatun anin nafsi wal badan. Ibada hii inafungamana na nafsi ya mtu, inafungamana na kiwiliwili. Ikipatikana nafsi ipo hai, inaishi katika mgongo wa ardhi, hiyo nafsi hiyo yatakiwa itoe zakatul fitri. Haijalishi ni tajiri kiasi gani, haijalishi ni maskini kiasi gani, ikiwa mtu atakuwa na chakula kama tutakavyotaja mbele ambacho cha kumtosheleza katika bale linapozama jua la mwezi wa Ramadhani kabisa na kuingia mwezi wa Shawwal, kuanzia usiku ule pale lilipozama jua mpaka kufika asubuhi yake fajiri, mpaka kufika magharibi ya pili, yani dimosi ile ikamalizika, siku ile chakula kitakachomtosheleza mtu kikikuwepo ndani ya nyumba yake, basi cha ziada anatakiwa atoe kuwapa wale wanaohitajia, ili kila mmoja ndani ya siku ile awe ana furaha, asipatikane mtu anaomba chakula ndani ya siku ile. Kwa hivyo zakatul fitr ni wajib juu ya kila Muislamu. Kwa hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi hii ni sahihi, ameitoa al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim rahimahumullah ta'ala fi sahihayhima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, amesema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqatal fitri, amefaradhisha. Maana yake hili jambo sio la hiari, ni jambo la lazima. Na akifaradhisha Mtume, maana yake ndo amefaradhisha Allah. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah. Kwa hivyo amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sadaka ya fitr. Tumesema fitr imeitwa kwa sababu ya kule kufungua kutoka kwenye Ramadhani kuingia katika masiku ya kula mchana. Min Ramadhana sa'an min tamrin, pishi moja anatakiwa mtu aitoe, ikiwa ni pishi ya tende au sa'an min sha'irin, au pishi ya shair. Shair ni ngano ghafi. Ala al-abdi wal hur, na hiyo atatoa ikiwa ni mja, yani mtumwa, au mtu huru, haijalishi. Tumesema zaka hii haijalishi kwamba ni tajiri, maskini, wadhakar wal untha, mwanamke mwanamme, wasaghiri walkabiri, na mkubwa na mdogo, minal muslimina, katika Uislamu. Hajalishi kiwango cha mali, inajalisha nafsi. Ile nafsi ndiyo inayozingatiwa katika zakatul fitri, tofauti na zakatul mali. Kwa hivyo hadithi hii ikawa ni dalili yenye kutosheleza kwamba zakatul fitri ni wajibu, kwa sababu faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kuna masharti ili hiyo nafsi iwajibikiwe na kutoa zakatul fitri hii. Sasa zakatul fitri itawajibika kama tulivyotaja kwa kila Muislamu, mkubwa, mdogo, mwanamke, mwanamme, akiwa yuko huru, akiwa ni mtumwa, vyovyote atakavyokuwa, kwa mujibu wa hadithi hiyo ya Abdullah ibn Umar iliyotangulia. Na itapendekezwa kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu kumtolea mtoto aliyomo katika tumbo, yani kama mwanamke ni mjamzito, inapendekezwa, si lazima. Na mapendekezo haya yanakuja ikiwa tayari ashafikisha kuanzia umri wa miaka 4, kwa sababu miezi 4, kwa sababu mimba ikifikia mwezi wa 4 huwa mtoto yule tayari ashapuliziwa roho. Kwa nini? Sema kwa sababu as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala walikuwa wakimtolea, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa akimtolea mpaka yule mtoto aliyomo ndani ya tumbo, kwa sababu lengo ni nafsi. Ikiwepo nafsi, yani kwa Kiswahili tunasema kichwa, kichwa kimoja kinatakiwa kitoe pishi moja, na lengo ni kugawanya kile chakula kwa watu wengi. Kwa hivyo kila zile nafsi zikiwa nyingi na kile chakula kinakuwa kingi, wanakwenda kupewa watu wengi ili kizidi kuwatosheleza kichwa kile. Kwa hivyo mtu atatakiwa ajitolee yeye mwenyewe kwanza nafsi yake. Kwa hiyo ukianza kupiga hesabu, kama wewe ni msimamizi wa ndani ya nyumba, unaianza nafsi yako wewe, kwamba tayari sisi chakula chetu tushakikamilisha cha hiyo siku ya Idi. Tumesema kuanzia linapozama jua la kumalizika Ramadhani, maana ndio ushaandama tena, au ikiwa ni tumekamilisha 30, mpaka ikifika alfajiri tushaswali Idi, mpaka magharibi ya pili inayokuja, kwa muda wa siku ile masaa 24 hayo, ikiwa mtu chakula chake atakitosheleza na watu wake, basi ataanza cha ziada sasa, anaanza kujitolea yeye, kisha anawafuatia na kuhesabu wale wanaomlazimikia katika kuwalisha, kama ni mkewe, watoto wake, na kama mtu baba yake au mama yake yupo katika kabdhi yake anamlisha yeye, basi atatakiwa amtolee kwa wakati ule. Kadhalika vile vile kama atakuwa na mtumwa, atamtolea mtumwa wake ule, sababu mtumwa zakatul fitri yake ipo juu ya bwana wake, sababu mara nyingi na kwa mtumwa hamiliki kitu chochote anachokimiliki yeye huwa ni milki ya bwana wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, laisa fil abdi sadaqa illa sadaqatal fitr, hakuna zaka au sadaka kwa mtumwa isipokuwa zakatul fitr. Zakatul fitri inamhusu kila mtu. Kwa hiyo kama mtumwa anatakiwa kutoa zakatul fitri na yeye hamiliki chochote, ina maana yule anayemmiliki ambaye ndiyo anakuwa kama baba yake mlezi, anayemlea na kumsimamia kwa kila kitu, atamtolea yeye zakatu alfitri hiyo. Wala haiwajibiki zakatul fitri. Hapa ndio tunapotaka kupazingatia, maana kuna watu hutaka kulazimisha na wao wakuwemo wakapata tabu. Zakatul fitri haiwajibiki isipokuwa kwa chakula cha ziada ambacho mtu anacho. Kama hana hicho cha ziada, maana yake hawajibikiwi na zakatul fitri. Pamoja na kwamba wako baadhi ya wanawavyuoni waliomwambia mtu anaweza kwenda kukopa ili tu atoe zakatul fitri, wako waliosema hivyo, lakini tabu yote ya nini kama huna? Maana ndo huwajibikiwi. Hukumu za kisheria mtu haendi kuitafuta ili awajibikiwe, la, atasubiri pale ambapo imemkuta atafanya. Sio kwamba tutafute sababu ya kupata hukumu ile, hapana. Lakini wapo katika wanaovyuoni waliozungumza kwamba kama mtu hana Anaweza kwenda kukopa kwa wakati ule ili tu aitoe ile zakatul fitri. Wapo walizungumza kitu kama hicho. Kwa hivyo, lakini sisi tunasema wala haiwajibiki zakatul fitri isipokuwa chakula cha ziada cha mtu yeye mwenyewe, baba mwenye nyumba, kadhalika na chenye kuwatosheleza wale watu waliopo katika nyumba yake katika haja ya lazima ya siku ile ya Idi na usiku wake, ma yuaddi bihi alfitra, kitu ambacho kitawatosheleza wao kwa kufungulia kinywa na kula katika mchana ule wa sikukuu. Kwa hivyo kitakachozidi ndicho hicho watakipeleka katika zakatu alfitr. Kwa hivyo sharti la kwanza la kuzingatia katika zakatul fitr ni mtu awe Muislamu. Mtu awe Muislamu, kwa sababu bila ya Uislamu hakuna ibada yoyote inayokubaliwa, na hili tumelikariri miraran wa takrara. Allah anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah, hakuna kinachowazuia wasipokelewe sadaka zao isipokuwa wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata watoe sadaka vipi, makafiri ibada zao hazitokubaliwa kwa sababu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sharti la kwanza Muislamu, na sharti la pili ni kupatikana kitu ambacho ni cha ziada, chakula cha ziada chake yeye msimamizi wa nyumba na wale familia yake wanaomzunguka wote, na haja zao za asili katika siku ya Idi, yani haja za lazima katika siku ya Idi. Wasitafute wakasema hii ni sikukuu, kwa sikukuu inahitaji hichi na hichi. Twazungumza ile hitajio la lazima, bajeti ya lazima ya chakula cha ndani ya nyumba ni hiki hapa kinacholiwa kawaida. Kikisha kupatikana hicho, hayo makorokoro mengine ambayo watu hupenda kujitia mashangasha ya sikukuu na nini, yale si lazima. Ni mtu tu mwenyewe akitaka hufanya, akitaka hafanyi. Kwa tunazungumza kwamba ile haja, hitajio la lazima, chakula hichi hatutosha sisi hapa mpaka jua likizama kule, basi kitakachozidi wapelekee watu. Sasa itakuwaje? Maana yake sikukuu hii hapa nazungumza siku ya sikukuu, kila mtu hii awe na furaha, wasipatikane wengine wameamka siku ile kama ambavyo wameamka jana yake. Jana yake ilikuwa Ramadhani, wanaamka na njaa, na leo tena sikukuu amke na njaa, hawana njaa. Haitakiwi kupatikana hivyo. Kwa hivyo ni dhima kubwa sana watakayokuwa nayo watu ambao hawatoi zakatu alfitr, kwa sababu zakatu alfitr kwanza ni wajib, halafu vile vile wanapatikana watu katika miji maeneo wanalala na njaa, na watu huku wanakula mpaka wanamwaga. Ni siku ile moja tu, hatakiwi Muislamu kuonekana yupo katika hali ya unyonge. Kwa hivyo ndio utakuta katika hikma ambazo imepelekea sheria yetu ya Kiislamu kuweka hii zakatul fitri, kwanza kabisa ni kumtakasa mfungaji. Wewe uliyefunga mwezi wa Ramadhani, unawezekana kuna mambo yamejitokezea katika funga yake, mambo ya alaghu warafath, pengine umegombana na mtu, umefanya upuuzi fulani katika funga mchana kwa Ramadhani, kuna pahala uliangalia TV, kuna pahala ulisikiliza sijui kitu fulani, kuna mijambo jambo ya kipuuzi puuzi uliangalia, alimradi kuna mambo mambo yalikuwa yanapunguza punguza funga yako. Kwa hivyo unapokwenda kuitoa zakatul fitr, basi kwanza unafanya tathhir. Tathhirun lisaim ni kumtakasa mfungaji mwenyewe yule ambaye amefunga. Hii ni katika hikma za kuwekwa zakatul fitr. Lakini kadhalika, na hii ndo kubwa zaidi, ighna'ul fuqara'i wal masakin, ni kuwatosheleza mafakiri na masikini kutokana na kitendo cha kuomba katika siku ya Idi. Twatakiwa tuwatosheleze, tuwape kitu ambacho kitawatosheleza na kuwazuia wasiombe katika siku ya Idi. Lakini sio hapo tu, na kuingiza furaha katika nyoyo zao, kwamba na wao wajione ni watu kama walivyo wengine, na watoto wa kimaskini wajione ni watu kama watoto wengine, ili iwe ile siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe kwa watu wote, sawa, lijamii fiati almujtama, kwa watu wote, kila mmoja katika jamii ile. Na imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hii zakatul fitri kwa hikma mbili. Hikma ya kwanza, tuhratan lisaim, Kumtakasa, kumsafisha yule mfungaji kwanza, minallagwi warrafath, kutokana na mambo ya kipuuzi na kutokana na mambo maovu ambayo yalijitokeza katika funga yake wakati amefunga. Kwa hivyo zakatul fitr yamsafisha biidhnillah. Lakini hikma ya pili, tu'matan, piga mstari hapa, tu'matan, chakula. Lengo la zakatul fitri kula, tu'matan lilmasakin, wapate chakula masikini. Hadithi hii ndiyo ikaonyesha kwamba aha, kumbe katika malengo makubwa ya kuwekwa zakatul fitri, kwanza sisi wenyewe tukitoa tunajisafisha kutokana na funga zetu, lakini pia kuwapa furaha na chakula wale ndugu zetu wasiojiweza katika siku ile ya Eid. Lakini kadhalika miongoni mwa hikma kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ni kudhihirisha ile shukrani yako wewe juu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, kwa kwamba umeitimiza ile funga ya Ramadhani mpaka mwisho na ulisimama kisimamo cha usiku, alhamdulillah, pengine ukawemo katika walioipata Lailatul Qadri. Basi katika kudhihirisha shukrani yako kwamba umemshukuru Allah, alhamdulillah. Kuna watu hawajakamilisha, wamekufa mwanzo wa Ramadhani, wengine kati na kati, wengine kwenye ile kumi la mwisho. Kuna watu hawakuipata Lailatul Qadri na walitegemea wataipata. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha mpaka mwisho wa Ramadhani. Ukifika pale mwisho wa Ramadhani, hebu dhihirisha shukurani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa zakatu alfitr, sawa eh? Kwa sababu Allah yeye alikufanyia kheri kubwa kule kukuwezesha kufanya matendo mbalimbali yani katika matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao ni mubarak. Kwa hivyo hizi ni katika hikma za kuwekwa zakatu alfitr, kujitoharisha mfungaji, kuwapatia chakula maskini, lakini kudhihirisha shukrani kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha katika mwezi wa Ramadhani. Sasa tunamalizia katika nukta ambayo ni muhimu sana. Ni kiwango gani zakatul fitri yatolewa na nini chatolewa na nini hakifai kutolewa. Wanavyuoni wetu wanasema rahimahumullahu ta'ala, ni wajib katika zakatul fitr kutoa pishi moja. Pishi moja hiyo ya chakula cha kawaida kinacholiwa katika mji ule, mji ambao labda mji huu wanakula sana mchele, mji huu wanaangalia wenyewe nini chakula ambacho kinaliwa sana pale katika mji, ikiwa ni mchele, ikiwa ni shairi, ikiwa ni tende, ikiwa ni zabibu. Zabibu ni nini? Zabibu ni zile zabibu kavu. Ikiwa zabibu ikikaushwa inakuwa inaitwa zabibu, ama ikiwa ile mbichi mbichi ile kama tunda la kuliwa linalouzwa barabarani, ile inaitwa inab kwa Kiarabu, inab. Lakini zabib ni ile ambayo kavu, shakaushwa, inakaa muda mrefu. Kwa hiyo pishi moja. Wa hakadha na vyakula vinginevyo ambavyo vinatolewa. Na haya ni kwa sababu imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwa hadithi ni ile hadithi ya Abdullah ibn Umar ambayo tumeiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja aina mbalimbali za vyakula. Ndio maulama wakachukulia kwamba watu wataangalia chakula gani katika vyakula vinavyoliwa katika mji kwa wingi, basi watatoa chakula hicho. Na miji yetu mara nyingi huku sisi huliwa michele. Kwa mtu atatafuta mchele, ataupima pishi moja, wataangalia kwa mujibu wa mji. Kuna miji pishi ni kilo 2.5, wengine ni kilo 3 kasoro, yategemea na pishi yao wanayotumia pale. Kwa hivyo itatolewa pishi moja kwa kichwa kimoja, pishi moja kwa kichwa kimoja, kila kichwa pishi moja, pishi moja, pishi moja, hivyo hivyo. Na inajuzu watu wengi, kama familia labda ina watu 10, kama familia ina watu 10, inajuzu kuchukua ile zakatul fitri yao yote, wakapima pishi 10 zile, wakenda wakampa mtu mmoja tu. Inajuzu kufanya hivyo. Lakini kadhalika vile vile inajuzu mtu mmoja kuigawanya zakatul fitri yake kwa watu wengi. Yote inajuzu. Kwa mfano mimi nimekusudia kutoa zakatul fitri kilo zangu labda 20, mathalan kilo zangu 20. Kwa hivyo mimi nikawagaia watu 20, watu 10 labda tofauti, kila mmoja nikampa kilo mbili mbili. Inajuzu kufanya hivyo, kwamba si lazima niende nikampe mtu mmoja. Lakini pia kama mimi ni maskini mmoja, watu 20, nyumba 20, Wamekusanya zakatul fitr wakaniletea mie, inajuzu nao vile vile. Kwa hiyo mimi nishakuwa nacho kingi na mimi itabidi tena nikigawe niwapelekee watu. Yaani kila mmoja akiletewa kikisha kumtosha apeleka kwa mwingine, apeleka kwa mwingine, wa hakadha inazunguka. Kwa hivyo wengi kumpa mmoja inajuzu, na mmoja kuwagawia wengi pia vile vile ni jambo lenye kujuzu. Sasa je, itafaa sasa kuchukua pesa kupeleka tukafanya kuwa ni zakatul fitr, kwamba mtu akapiga hesabu ana watu wake kadhaa, kwa hivyo ni kilo kadhaa, akazipiga hesabu zile kilo za mchele. Kwa hivyo yeye akaona mimi nitoe pesa kwa sababu inawezekana huyo ninayekwenda kumpelekea mchele anao, lakini hana mkaa, hana nyanya, hana kuku, sijui nyama, hajapata mchuzi manake na au vile vya kupikia, lakini mchele kashapewa zakatul fitri anao tayari. Kwa hivyo kuna watu wanaweza katasawar katika vichwa vyao kwamba bora nimpe pesa, bora tutoe pesa zakatul fitr. Je, ni nini hasa kinachotakiwa kutolewa katika zakatul fitr? Wanasema wanawazuoni, haitojuzu kutoa thamani ya chakula. Hii ni kauli ya wanawavyuoni wengi. Haitojuzu kutoa thamani ya chakula kwa sababu kitendo hicho utakapokifanya itakuwa ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasema watu watoe chakula pishi, imetajwa pishi. Lakini kadhalika katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, katika hikma ya kuwekwa zakatul fitri, moja, tuhratan lisaim, ni kumsafisha mfungaji. Pili, tu'matan lilmasakin, iwe ni chakula kwa ajili ya maskini, sio pesa. Kwa hivyo Mtume kataja kwenye hadithi ya Ibn Umar, kataja pishi ya vyakula, akavitaja vyakula mbalimbali, na kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema lengo ni chakula kwa ajili ya maskini. Lakini kadhalika mtu atakuwa amekwenda kinyume na kitendo cha maswahaba. Hakuna sahaba katika wema waliotangulia aliyewahi kutoa thamani, bali walikuwa wakitoa chakula. Wao walikuwa wakitoa kila mmoja pishi pishi moja ya chakula. Na kwa sababu hii zakatul fitri ni ibada iliyofaradhisha kwa jinsi maalum, imeitwa zakatul fitr, tofauti kabisa na zakatul mal. Lazima watu tofautishe. Zakatul fitr ni tofauti na zakatul mal. Zakatul fitr ni chakula cha kuweza kumfanya mtu akafuturu, akafungua kinywa chake kwa siku ile ya Idi. Kwa hivyo haitojuzu kutoa jinsia nyingine tofauti na jinsia ya fitr. Fitr ni chakula. Kwa hivyo haitojuzu mtu kupeleka pesa. Sasa kuna watu hutumia logic zao. Oh, wakati mwingine huwezi kujua mtu anahitajia pesa, ukimpa anapata kufanyia mambo yake mengine mbalimbali, kanunua hichi kanunua hichi. Hawezi. Sasa tutamwambia wewe ni mjuzi zaidi kuliko Allah. Allah anasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi yule aliyeumba mnamfanya hajui hali za waja wake? Yeye ndiye latif, mpole, yeye ndiye khabir, mwenye habari. Kwa hivyo anawaonea huruma waja wake na ana habari za maisha yao, na bado still kafaradhisha kitolewe chakula, hajasema ipelekwe pesa. Allah anajua subhanahu wa ta'ala kwamba watu watakuwa wanahitajia hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa jambo pengine ni dogo tu. Kama wewe unataka ndugu yangu Muislamu kumpelekea mtu pesa na unataka kutoa zakatul fitri, hasa kesi ndogo tu, ikusanye zakatul fitri yako kama ni kilo kadhaa za mchele hizo ambazo ushazipata, halafu tia na 20,000 mule kwa mujibu wa pesa za nchi zinazozungumza kwa Tanzania labda mathalan, watie na 20,000 au 30, wamwambia hii ni zakatul fitri yangu ambayo ni mchele na hii hapa ni sadaka yangu. Sasa basi kesi imekwisha. Usilazimishe lazima iwe inawezekana zakatul fitri kutolewa pesa, yaani hicho kitu hakiwezekani. Wanaovioni wapo waliotumia akili hizo wakaona kwamba haiwezekani, ikahitajika. Kisheria haijasema hivyo. Sheria imesema zakatul fitri ni chakula, kwa hivyo watu wapeleke chakula. Kisha mlango haukufungwa, mlango uko wazi, anaweza mtu akatia na pesa kidogo mule kwa kiasi cha uwezo wake, akamwambia hii utatafutia makaa, na mwingine akamwambia hii utatafutia nyama, hii utatafutia mchuzi. Si lazima kwamba lazima ale nyama ale na kuku wala hivi, muhimu apate chakula kwa siku ile, asije akakaa na njaa. Kwa hivyo ufupisho wa nukta hii ni kwamba Sheria imetaja chakula na Mtume kasema tu'matan lilmasakin, chakula kwa maskini. Anayetaka kutoa pesa hakatazwi, lakini baada ya kwamba zakatul fitri kashatoa, kisha hatoa na hiyo pesa kwa kiwango cha uwezo wako, kama 5,000, 7,000, 10,000, mwambie hii tena utaenda kutengenezea mchuzi kwa ajili ya huo mchele ambao nimekupa, utakuwa ushafanya jambo la kheri. Lakini usije ukajitia hatarini ukasema mie nampa pesa ndo zakatul fitri yangu, utakuwa umetoa sadaka, hujatoa zakatu alfitr. Hata kama kwenye akili yako ulihisi hichi nilichokifanya ni kizuri kabisa, lakini sheria haijasema hivyo. Na nukta ya mwisho ni wakati gani inatolewa zakatu alfitr. Inawajibika zakatul fitri kutolewa pale litakapozama jua, ule usiku wa Eid. Kwa mfano leo tumeona mwezi umeandama, kwa hivyo kesho tunaamkia kuswali swala ya Eid. Kwa hivyo kuanzia pale ulipoandama mwezi pale magharibi, pale ndo wajibu kila mmoja kutoa zakatu alfitr, kwa sababu huo ndio wakati ambao inakuwa inahesabika ya alfitr min Ramadhan, kwamba pale ndo watu wanatoka kwenye Ramadhani wanaingia katika mwezi mpya ambao unaitwa mwezi wa fitri. Sasa wakiamka asubuhi watatakiwa wale, ule wakati unaanzia pale, na huu unaitwa ni wakati wa wajibu. Lakini kuna nyakati ambazo sheria yetu ya Kiislamu imeruhusu mtu anaweza kutoa, nazo ni nyakati takriban mbili. Kuna waktu fadhila wa waktu jawaz. Kuna wakati ambao ndio bora kabisa mtu akitoa hiyo zakatul fitri, hapo alipoitoa ndio kafanya jambo la maana kabisa. Na kuna wakati mtu akitoa hajafanya jambo zuri sana, lakini inajuzu tayari kufanya hivyo, hicho alichokifanya imejuzu, alhamdulillah, imekubalika, lakini sio bora. Kwa hivyo waktul fadila, ule wakati wa bora kabisa ambapo ndo mtu anatakiwa aitoe zakatul fitri yake ni pale yani inapochomoza alfajiri ya siku ya Idi, yani mpaka kufikia kabla kidogo ya kusaliwa salatul Idi, ule ndo unaitwa wakati bora. Tukiamka pale, tukianza kuchomoza alfajiri pale kabla ya kusaliwa salatul Idi, kabla hapo ndo wakati bora mtu kumpelekea mtu zakatul fitri yake, kwa sababu hadithi ya Abdullah ibn Umar imekuja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha zakatul fitri kabla khuruji nasi ila sala, kabla ya kutoka watu kwenda kwenye kuswali. Angalia ule muda wa kabla ya watu kutoka kwenda kuswali swala ya Idi, ule ndo muda bora alioamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu watoe zakatul fitri zao, kama ilivyokuja katika sahihi ya Bukhari na Muslim. Kwa hivyo huo ndio wakati bora zaidi. Lakini wakati ambao inajuzu mtu akifanya, sheria itamwambia kweli amekubalika katoa zakatul fitri, ni yani kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au siku mbili, kwa sababu Abdullah ibn Umar na wengineo katika maswahaba walikuwa wanafanya hivyo. Na Abdullah ibn Umar huyu ni mmoja katika wapokeaji wa hizi hadithi tulizoziona huko nyuma, hadithi za zakatul fitr. Kwa hivyo anafahamu, yeye ni mpokeaji wa hadithi, kwa hivyo anajua zile hukumu za hadithi vipi zilikuwa zinahusika. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar alikuwa anatoa siku mbili nyuma. Kwa mfano kama leo tupo kwenye mwezi 28, kwa 29, 30, hapa ni siku mbili nyuma. Mtu anaweza kutoa zakatul fitri yake ikakubalika vizuri katika sheria, lakini sio wakati bora. Tumeelewana vizuri? Wakati bora ni kuanzia pale alfajiri mpaka kufika kabla ya kuswali swala ya Eid. Na wanasema wanavyuoni haitojuzu tena kuichelewesha zaidi ya hapo, yani baada ya swalati al-Eid. Haitojuzu kutoa zakatul fitri baada ya salatu al-Eid, kwa sababu mtu akichelewesha ikafika baada ya salatul Eid haitwi tena zakatul fitri, inaitwa sadaka tu kama sadaka nyinginezo. Kwa hiyo bado atapata dhambi za zakatul fitri hajatoa, kwa sababu zakatul fitri ni fardhi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiliona katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, na dhambi zitapatikana katika hilo. Mtume anasema man addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, atakapotoa mtu kabla ya swala ya Idi, hiyo ndo zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da sala fahiya sadaqa min as-sadaqat, na atakayetoa baada ya swala hiyo itakuwa ni sadaka tu miongoni mwa sadaka ambazo mtu anazitoa. Sadaka itakubaliwa, lakini zakatul fitri bado.
Kwa hivyo watu wachunge sana zakatul fitri zao. Kama mtu anajihisi atakuwa yuko bize asubuhi pale mambo ya kupiga pasi kwenda kuswali swala Idi, basi toa siku moja nyuma, imejuzu kufanya hivyo, lakini usije ukajitia mapirika mahangasha mara tena basi mimi natoa pesa, kosa hilo. Oh, manake mimi nitatoa baada ya swala, kosa hilo. Almuhim, watu wanatakiwa wawe makini na hukumu hizi na watahadhar wale ambao hawatoi zakatu alfitr. Zakatu alfitr ni wajib, wallahi billahi tallah. Kama mtu anacho na anajua alafu hatoi, na watu wakapatikana katika maeneo yao Waislamu wameamka na njaa, hawajui chakula siku ya Eid, wallahi billahi tallah, sijui atakwenda kumweleza nini Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhambi kubwa sana. Wewe chakula unacho ukitoi, lakini watu huku wanaamka wana huzuni ndani ya siku ya Eid. Ni yaum farah wa surur, ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe kwa Waislamu wote. Kwa hivyo nimalize kusema kwamba tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika kuzitekeleza hukumu hizi. Wengi wanaghafilika nayo hukumu hii ya zakatul fitri, wengine hawajui kabisa, lakini ishu tata kabisa ni kitu kinachotolewa katika zakatul fitri. Hapa tunasema kwamba pesa sicho kinacholengwa katika hii zakatul fitri. Pesa sicho kinacholengwa, kinacholengwa ni kile chakula, ndio ibada yenyewe ni kile chakula. Peleka chakula. Unahisi kwamba huyu atahitajia zaidi pesa kwa mujibu wa mazingira alionayo, ifanye kuwa ni sadaka ya ziada, ifanye kuwa ni sadaka ya ziada. Mlango wa sadaka haujafungwa, mlango wa sadaka uko wazi, fi kulli waqtin wa hin, katika kila wakati, katika kila muda. Kwa hivyo chukua, fanya hii sadaka yangu, lakini zakatul fitri yangu ni hii na hii ni sadaka yangu, fanyie mambo mengine. Toka umefanya jambo la jepesi, halina mazonge, jambo la kheri, kulikoni kuja kujitia katika mashaka ukasema mimi natoa pesa bwana. Inaweza utakuja kujitia katika mashaka bure ya kutokukubaliwa ibada yako, alafu baadaye iwe umekosa kheri kubwa. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka.